Siwezi ongea uongo wala siwezi shabikia kitu cha uongo. Lazima niongee ukweli. Sisi tulikuwa tuishaingizwa kwenye katoo kama hivyo. Tukakubali kweli da washikaji kumbe wanatoa magari. Siku ya siku mwisho picha mtu anadai ufunguo, anasema hii gari haikuwa ya kupewa huyu jamaa. Tunawajua A to Z. Hao wenyewe wanaojisifia wanapewa si magari manini. Kesho na kesho kutwa anakuja kwetu sisi tena anatubomu hata hela za kula.
We.
Kweli.
Ndio Juma nimekwama mimi.
Nauli sina, mara hata ya mafuta yenyewe. Kwanza gari yenyewe amepewa sijui kama atanunua mafuta. Tusikie siku unakuja kukumbuka bro. Tusikie siku unakuja kukumbuka bro.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Juma Kanuandinga. Mzee wa kukata viuno Instagram.
Sasa huyo balaa balaa zito, mji una vitu bro.
Sema mchongo ile.
Si ndo tunaujua mji ulivyo brother.
Ile pale mchongo ule.
Mchongo tu, hamna chochote pale, kini macho mtu akakaa. Mbona wangapi wamepewa magari na tumeona siku ya siku wameporwa? Wengi tu. Hata washikaji zetu tuko nao Kariakoo hapo na magari walipewa na WCB, lakini kadi sasa kwenye shughuli hapo. Nakuta kadi iko kwa mama huko.
Kadi.
Madale.
Kadi ndio issue.
Iko kwa mama Madale huko. Hii dunia hii bwana brother hii.
Wanasema issue kubwa kadi.
Kadi.
Jamaa anatamba na gari ndi
Ni kadi liko kwa mama Madale huko. Sisi tuko na washikaji wengine hapa Kariakoo. Wako pale pale wanatubu pale. Daily wanapewa magari ya katoo hivyo. Na kwenye harusi zao pia tuliletewa paka gari ya katoo. IST ilikuja mlangoni na hela tukatunzwa. Siku ya siku tumekutana na watu mlangoni. Wanataka hela zao na gari yao funguo wanaitaka.
We.
Sasa si wale tunajua pika pakua. Mimi nilikuwa nasimamia msimamizi wa harusi mkubwa nilikuwa.
Harusi ya nani hiyo?
Ya ndugu yetu wa Kariakoo.
We.
Mkoa Bakhresa.
Wewe ndio ulisimamia pale.
Shehe.
Ulisimamia mchongo mzima.
Kabisa ni A to Z. Na siku ya siku tumetunzwa hela, siku ya siku hela zimerudi kwa mama.
Gari za katoo.
Mimi nashangaa natoka nje nakutana na mtu anataka zile hela.
Eh?
Mtu anataka hela, unafanyaje? Unarudisha hela.
Nataka chake.
Na ufunguo wa gari tuliletewa IST mpya. Mpya manganyu. Lakini siku ya siku kuna chao amekaa mlangoni akadai ufunguo. Si wengine tulikuwa hatujui mapicha picha. Kwa sababu sisi tulikuwa kama watu tu. Sisi tulikuwa tuishaingizwa kwenye katoo kama hivyo. Tukakubali kweli da washikaji kumbe wanatoa magari. Siku ya siku mwisho picha mtu anadai ufunguo, anasema hii gari haikuwa ya kupewa huyu jamaa. Hii gari ni ya katoo, gari yangu mimi ya kutumia. Mtu anasema hivyo. Kwa hiyo utasema nini? Au hizi hela tulizotunza hazikuwa sahihi? Hizi hela ni za huyu, sema tuliamua vile ili tuonekane. Brother.
Na ndio michongo mjini hapa.
Kabisa. Sasa town bro. Town lazima iwe na mishe hizo.
Bongo Dar es Salaam.
Yaani kuna watu bila kufanya hivyo lazima maisha yao yaende kwa staili hizo. Yeah. Ila watu kama si akina ile ile ambayo tunajua maisha official, tunajua vitu official, hatufanyagi vitu hivyo.
Lazima wa...
Never. Yeah, cha kwetu cha kwetu. Brother, hii dunia kuna vituko sana. Lakini si hatuna maisha yao, tuko kitambo. Tunafanya vitu vingi, fanya mambo mengi. Kupitia hii wanasema.
Kwa hiyo jamaa aoneshe kadi.
Sasa kadi anaitoa wapi yule? Hata kama atakuonyesha labda sio sahihi.
Kadi yenyewe ya mchongo.
Hamna kitu. Yakatoo. Wale mimi nawajua A to Z. Brother yetu mwenyewe anajua anavyoongea mimi. Yaani anajua jinsi gani anavyojua.
Okay.
Kwa sababu mimi wale wote mapartner, washikaji, marafiki, nalala nao, nashinda nao wote wale.
Sawa.
Level.
Unajua njia zao za kutafuta mtonyo.
Zote nazijua brother. Zote nazijua kwa sababu mimi ni kama president. Alafu mimi nipo Kariakoo bro. Siko Kinondoni wala Sinza wala wapi, nipo Kariakoo.
Lakini nimeona Juma Lokole amepongezwa na baadhi ya mashabiki kwamba hongera sana Juma, umevuka viwango, umeanza mwaka vizuri.
Sasa wale si hawajui. Hawajui kitu ambacho kipo nyuma yake. Lazima atapongezwa. Wengi sio wanaotushabikia, hawatujui maisha yetu halisi. Unakuta mtu anamshabikia mtu hajui, lakini kwa mtu mimi ambaye anajua maisha halisi ya mtu, siwezi mshabikia mtu, lazima niongee ukweli. Lazima ukweli uwe chake chake kabisa.
Kama chake, kama chake chake, kama cha uongo ni uongo.
Kabisa, kama chake cha kwake. Na ndio maisha ambayo mimi nimerisishwa na wazazi wangu. Siwezi ongea uongo wala siwezi shabikia kitu cha uongo. Lazima niongee ukweli. Una cha kopi, najua wewe ni kopi unatumia.
Jamaa anasema ana gorofa Kigamboni.
Nani?
Juma.
Ana gorofa Kigamboni?
Mjengo Kigamboni umevimba pale.
Wapi autoa wapi? Tunajua wenye mijengo Kigamboni. Akina GSM, watu ambao kwanza watu wa Kigamboni sisi tunajuana, watu ambao wana mamijengo, wana magorofa. Sasa unataka uniambia hata Ndungulile anamjua kama yeye ni nani wake, ni mwananchi wake.
Wewe jamaa
Si kila siku tunakutana wilaya za wakuu wa mikoa, wilaya wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya iko pale Geza, anajua watu wake wote wa Kigamboni. Yeah. Ndungulile mbunge wetu tunajua sisi watu wa Kigamboni. Na yule angekuwa Kigamboni, afu Kigamboni haijifichi. Unakutana na mtu kwenye pantoni pale au darajani. Sehemu mbili tu bro. Unajua huyo Kigamboni sio Kigamboni. Yeah brother.
Jamaa anasema kwamba walinicheka sana kipindi nikiwa sina ndinga, nimepanda sana bodaboda, nimepanda sana bajaji. Sasa hivi walionicheka wameaibika, sasa ndinga imekuja Lokole One.
Bado ataibika tu babu, bado hajafikia Lokole One. Alafu wale ni watu wanakuamanisha, yani wale matajiri. Alafu bado hujui bianze sini. Hivi vitu sio vya kuropoka ropoka. Kuna leo na kesho, haya maisha yanashukaga tu. Unajua watoto wamejijengea tabia kuwa wao hawatashuka kimaisha. Hamna brother, maisha lazima upande na kushuka. Sasa unapokuwa unaaminisha watu hivi, siku ukikaa tena kwenye bodaboda watu wanaongea vingine. Ndio maana unakuta thamani zao kila siku zinashuka. Wangekuwa wanakaa tu kimya na kufanya tu vitu vya ukweli.
Wewe kama umenunua ndinga kaa kimya.
Kaa kimya, fanya mipango yako mingine zaidi, hamasisha ndugu zako. Mbona ndugu zake kibao wana shida? Mi siwezi jisikia raha kama namiliki gari kali afu na ndugu yangu anapata matatizo, anapata shida, analala njaa, hana viatu vya kuvaa, anakosa school fees ya kulipia mtoto shule, mtoto anasoma kajamba na anaona jisifia kitu gani hapo? Bado hujafika bro.
Tambo nyingi hamna kitu.
Hamna kitu, mbele giza brother.
Mchongo huo.
Mchongo. Hatari bro.
Ile ile unanipa za ndani zaidi.
Za ndani kabisa. Mimi sasa mimi si mwenyewe, mimi si mtu wa town bro. Alafu siku hizi tu hatushughuliki shughuliki nao sana hao jamaa. Lakini kusema kweli ukitaka kumjua huyo mtu fast anakupa hivyo vitu. Tunawajua A to Z. Hao wenyewe wanaojisifia wanapewa si magari manini. Kesho na kesho kutwa anakuja kwetu sisi tena anatubomu hata hela za kula.
We.
Kweli.
Ndio Juma nimekwama mimi.
Nauli sina, mara hata ya mafuta yenyewe kwanza gari yenyewe amepewa sijui kama atanunua mafuta. Mafuta atashindwa. Atashindwa mafuta.
Mambo ya wese.
Wese ni ngumu brother. Ile kazi yake boda boda na ile crown ambayo alikuwa nayo lakini sio ile aliopewa.
Apewa ndinga ya bei kubwa sana.
Kawaida brother. Kawaida zile gari milioni 35 ndio unaweza kupata na new kabisa.
Labda ikitokea ukakutana na Juma Lokole utamwambia nini live kabisa?
Tamwambia achana na hizi habari za mapicha picha. Jamaa siwapeleke puta kama wanavyotaka wao. Kila kitu Instagram, kila siku, kila kitu kwenye mitandao. Wasiweke sana vile vitu. Siku ya siku unakuja kukumbuka bro. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee jamaa kukumbuka hapa.
Lazima ndo maisha ambayo anaishi haya ya technique, maisha ya kiki. Lazima uumbuke bro. Sasa kama una kiki, si hata kama Bigi wao alisema anashusha ndege. Ndege uliona? Bigi mwenyewe.
Yaani kama Bigi mwenyewe muongo. Je, watoto?
Je, watoto sasa si ndio shida zaidi? Bigi alisema kuna ndege inashuka. Na sasa hivi mwezi wa ngapi? Sio kama jana bro. Ndege uliona?
Ndege haijaja mpaka leo.
Sio kuletewa magari ya used ya. Ndio hivyo kiki mwisho wake ndio hivi siku ya siku. Hamna chochote unachofanikia mbele. Natengeneza picha mbaya kwako.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba labda ile ile unamuonea wivu Juma Lokole. Wanaosema kwamba unamuonea wivu unawaambia nini?
Hao wao tu hawana upeo wa kuona mbali. Sasa mimi ni mtu ambaye anayejua maisha. Najua maisha na najua watu jinsi wanavyoishi na najua hela. Mafanikio nayajua A to Z. Sasa mimi nishaishi mafanikio makubwa nikiwa niko home, nikiwa niko hapa. Kwa hiyo mafanikio mimi nayajua A to Z. Kwa hiyo hao hawana upeo mkubwa wa kufikiria. Unaweza ukashangaa mtu anayemfuatilia Juma Lokole maskini wangu hata 100,000 kuingiza kwa mwezi haipatikani. Kwa hiyo lazima amsupport ile amuone ndo mjanja wake. Sasa mimi nishakaa na watu wanaingiza hata milioni 100 kwa siku. Kwa hiyo siwezi kuwa nikaongelea yule nikamsupport yule ambaye ana fake maisha. Maisha siwezi msupport. Kwa hiyo namshauri tu huyo anayemuona yule pale, mimi namuonee wivu. Afikirie tu haya maisha yakoje.
Afikirie haya maisha yanaishiji ili aweze kufanikiwa na yeye atoboe kuliko huyo Juma Lokole anayemuona. Kwa sababu anaweza kaona yeye yule ndio bingwa wako, alafu siku ya siku ukakuta ana feki maisha. Sasa utajuaje kama ni bingwa wako?
Labda wewe na Juma Lokole nani ana pesa ndefu sana?
Mimi niko vizuri brother.
Eh?
Niko vizuri zaidi.
Mzidi Juma?
Zaidi, zaidi niko vizuri.
Sasa jamaa Jamaa na ndinga sasa.
Sijungi. Sasa ndinga kitu gani? Ndinga ishamiliki miaka 4, 5 huko 6. Ndinga kama zile, alafu siku ya siku unaachia wana ndo wana beng nazo. Unaachia washikaji ndo wanaendesha magari haya. Ona sasa maisha ambayo tushapita 2010 na 10 na 12 huko nyuma huko. Sasa hivi tuko next level bro.
Mambo ni mazuri sana.
Mambo yana alhamdulillah tunaishi.
Neno moja kwa Juma Lokole.
Ajipange, achana mambo ya kukopi.
Japo Juma Lokole anatamba sana, lakini ndinga ni ya mchongo. Na hii ni PTV Tanzania. Lakini pia comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu kile kitu ambacho mwanamuziki Ile Ile amezungumza kwenye microphone za PTV Tanzania. Bwana, one love.
Thanks a lot brother. PTV Rania Town. Hatari sana dunia nyingine. Ai, Ile Ile is in the building. Where is born you don't say. Kaa tayari uangalie vitu baba. Mwaka wetu. PTV Tanzania wani.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.